Na karibuni kwa usiku huu mzuri.
Shukrani sana.
Okay, mmependeza sana. Hongera sana dada.
Asante.
Okay, mzee shikamoo.
Marhaba piari.
Namshukuru Mungu. Okay, vipi usiku unauonaje?
Kwetu sisi ni usiku mzuri, tunafurahi kuwepo hapa na tunatamani sana kujua nini kinachoendelea ndani.
Okay.
Yeah.
By the way, ni usiku wa tunzo na tuzo hizi zinahusu filamu na wewe ni mmojawapo.
Ndio.
Au nyote hapa ni watu ambao mnahusika kwenye masuala mazima ya filamu. Unazungumziaje leo, nahisi tuanza kuondoka na ngapi?
Sisi tumekuja kuangalia nini ambacho kitatokea, unajua eh. Kama Mungu akitubless, tunaweza tukaondoka nazo zote, tukikosa pia nayo ni sawa pia.
Okay.
Eh.
Unazungumziaje tasnia ya filamu kwa sasa? Unaona tupo katika level zipi kwa sasa hivi?
Level kubwa kama ukiangalia sasa hivi event kama hizi zinazidi kuwa nyingi. Maana unajua kabisa kwamba watu wanajua nini ambacho tunakifanya, hata serikali inazidi kutupa support kwa sababu tuzo ni muhimili mzuri sana katika kiwanda chochote kile cha sanaa, kwa sababu kinamuinspire mtu, kinampa mtu nguvu na kujua kwamba jamii yake inajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo industry yetu inanyenyuka kama vitu kama hivi vinazidi kuwa vingi na vikubwa, tena kwa ukubwa kama huo.
Hongera sana Issa, naona comeback imekuwa ya kitofauti sana. Niliona movie yako moja hivi umecheza unapiga ngumi sana. Vipi? Ile pale ni kwamba Issa pia out of movies kwenye upande wa ngumi uko vizuri au ndo mazoezi mengi sana?
Mimi muigizaji navaa chochote kile. Naweza nikavaa leo mpiganaji, kesho mwimbaji, haijalishi utaniona napigana vizuri au vibaya.
Okay. Mamangu, vipi?
Safi.
Hivi waga una enjoy kama ukihusika kwenye scene without Issa?
Mimi ni muigizaji. Kwa hiyo sichagui nacheza na nani.
Okay. Lakini many, many of times unafurahi sana endapo mkipangwa pamoja naye, au sio?
Of course.
Kwa nini inakuwa hivi?
Tuna bondi yetu hivi ambayo najua tukiwa wawili vitu vinakuwa zaidi.
Okay. Unazungumziaje usiku kwako wewe kama mwigizaji pia?
Najisikia fahari kuwa hapa, lakini pia nasikia fahari kazi yetu kuingia kwenye mashindano haya.
Okay.
Yeah.
Mzee wetu, hivi vijana wako unawaonaje kwanza?
Kama walivyo hivyo unavyowaona, wameng'ara, ni wazuri na nafikiri ni faraja kubwa kuwa sehemu kama hii. Naamini kwamba tuzo hizi ndio mara ya kwanza kuwepo ndani ya Tanzania, na bila shaka kupitia tuzo hizi itatuletea ufanisi.
Sawa sawa. Okay, Issa, mimi nisingetaka niwachoshe sana, lakini na maswali kama mawili matatu tu hivi ambayo nahisi itakuwa ni mazuri sana kwa mashabiki wenu. Nje ya kuigiza, kuna picha tofauti sana ambayo mashabiki wenu wanawachukulia na wanaipenda sana picha hiyo. Natamani kusikia comment yako cause kuna zile comment za mitandaoni ya kwamba nyinyi wawili mnaendana sana na wengine wanatamani kuwaona katika level nyingine ya maisha, labda out of movie, wanatamani kuona mkiwa na mahusiano serious na labda mkitangaza ndoa kabisa.
Da? Sijajua, hatuwezi kuongea sana, lakini mimi huyu mwanangu sana yani. Huyu mwanangu sana. Unajua mwanao kumuoa inakuwa ngumu, si unaelewa?
Okay, hivi sister, kuna kijana ambaye sasa hivi una ukaribu naye sana tofauti na Issa?
Hamna.
Huwa ukimkosa Issa kwa muda gani unammiss sana?
Nikimkosa hata dakika 5.
Ukimkosa hata dakika 5. Kama ukimkosa hata dakika 5 majibu tushayapata Issa. Hapa tunasubiri ndoa tu, si ndio?
Hamna, si mshikaji wangu. Hata nakuaje mbali na
Mshikaji.
Kingine unaongea kitu kingine.
mshikaji. Sasa kwa nini niwe mbali na mwanangu? Muda wote tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Yeah.
Movie gani ambayo sasa hivi kwa upande wako umeigiza na ukaona kabisa kwamba hii movie ili touch maisha yangu na siwezi kuisahau?
Kwa sasa hivi? Hamna. Sasa hivi tu ni character tu ya maisha ya mtu mwingine nayavaa nayawakilisha, nikiavua basi. So sasa hivi angalia nipo kwenye Bunji, nipo kwenye jua kali. Hamna maisha yote ambayo nayacheza.
Okay.
Yeah.
Story ya Bongo Movie hapa nchini ukizungumzia huwezi kuacha kutaja jina la marehemu Steven Charles Kanumba. Kwa upande wako Issa, unamchukulia Kanumba kama nani kwenye upande wa movie?
Yule tunamchukulia kama, au kwa mimi namchukulia kama picha yetu ya mfano, kwa sababu kupitia yeye alitupa hasira sisi kuendelea kupambana, kuendelea kulinda kile ambacho yeye alikiacha huko nyuma na kukiendeleza na kufanya zaidi ambavyo yeye alifanya.
Okay.
Yeah.
Future yako ni nini kwa filamu?
Picha yangu mimi ni kuwa mwigizaji mzuri na ambaye nitakuwa mfano kwa watu wengine, ambaye nitakuwa mfano kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao kuja kwenye kazi kama hizi. Unajua eh? Kwa kupitia mimi nataka niwaaminishe wazazi kwamba waweze kutupa support vijana na watoto wao, kwamba huku wakiingia wawape nguvu ya maombi, support ya kila kitu kile, unaelewa?
Neno moja kwa Tanzania.
Tunawapenda sana.
Una swali?
Mimi na swali hapa. Hongera kwanza Mr. Bunji himself na dada yangu pale. Mimi na maswali mawili ili nikupe uhuru wa kwenda kushuhudia tukio. Moja kwanza ya idea ya kuja na Bunji nje ya wengi tumezoea location Dar es Salaam, Lakini Ojekotoponi kukaja Mbeya moja, The Green City. Hongera kwa nini kilikuja kichwani kwako kwenye kuandaa hiyo story mpaka kuwa mtetezi wa Kawetire, by the way, hiyo la kwanza. Lakini la pili kwenu wote wawili. Umesema Isa ni mshikaji wako sana na ingawa sometimes unaona kama anafeli hivi, jamaa anashindwa kuzungumza. I hear their voice and ulizungumza mwenyewe. Swali langu ni rahisi ama ngumu kiasi gani kumaintain ushikaji wakati washikaji zenu ama mashabiki zenu wengi wanatamani kuwaona zaidi ya mashikaji? Ni rahisi na ni ngumu kiasi gani kumaintain ushikaji? Tukianza na Bunji kutafuta location nje ya Dar es Salaam.
Idea ya Bunji, kwa nini tulienda Mbeya ni kwa sababu muda mwingine story inakuforce, unajua story ilivyoandaliwa. Tukaona hii tukisema tuishutie hapa Dar itakuwa uongo, tuipeleke Mbeya. Lakini kwa nini pia Mbeya? Ni kwa sababu pia Mbeya nyumbani. Kwa nikajua kule pia kuna wanangu ambao kitambo walikuwa wanajaribu kufight na wenyewe kupata nafasi. Kwa kusema nikipeleka hii nashangaa na wenyewe wakainuka kwa sehemu. Lakini pia sisi idea ya kutengeneza Bunji na kuifanya Bunji ilikuwa ni kuwaonyesha watu kwamba hata action ambayo wanaiona kwenye movie za kawaida naweza tukaitia kwa comedy hapa hapa Bongo. Najua mbele watu washafanya ile kuchanganya comedy na action. Lakini Bongo ilikuwa hamna hiyo ladha. Bongo mara nyingi ni comedy, mapenzi na vitu vingine, lakini hamna action na comedy. Kwa hiyo tukasema tuweze kitu cha tofauti ambacho mtu yote akikaa kwenye coach ataangalia na ataenjoy. Kwa maana tukaita action, mtu anaona ile imekaza, lakini comedy inalegeza, anacheka kidogo. Kwa hiyo tukataka kuwateka watu kote kote, ndio maana pia tukaweka na mapenzi pia, adventure fulani hivi. Yani Bunji ni filamu ambayo imebeba maudhui mengi sana, kwa hiyo yote ambaye ataangalia atafaidika kwa sehemu yake.
Save. Okay, swali la pili.
Swali pia atajibu mama, ndio.
Sisi mashabiki kiukweli watuvumilie tu. Watuvumilie kwa sababu sisi washikaji tunajuana sana. Kwa hiyo kuna muda tunajuana sana, si washikaji?
Juana sana. Asante.
Kwa hiyo kuna muda nikikaa nikisema Sarito ndo awe mume wangu. Naona hapana. Na yeye kuna muda akikaa akiwaza kweli mu awe mke wangu? No. Kwa hiyo sisi
Wengine wanasema ndoa ambazo zinadumu zaidi ni za wale ambao wameoana marafiki, kwa sababu inakuwa huru kueleza unapo feel down, lakini pia unapokuwa na furaha zaidi ni rahisi.
of course, lakini sasa sisi akili zetu bado hazipo huko. Yaani kwa hiyo watuombee Mungu akili zije huko, lakini kwa sasa hivi bado hatufikirii.
Okay, tusichoshe sana.
Tumeona kwenye Bunji na bahati nzuri umeongozana na mzee Mwake Mwake himself, mzee mtata kabisa. Mwanzoni tuliona sura tofauti ya Mwake Mwake. Lakini inapokuja season ya pili tukaona Mwake Mwake design kama kabadilika. Haikukuletea changamoto yoyote kwa mapokeo, kwa mashabiki, lakini ilikuwaje kumapproach mzee? Na mzee utaniambia baada ya kupewa hiyo ofa kwako ilikuwaje?
Kwa mapokeo ya mashabiki haikunisumbua sana kwa sababu sisi tunafundishwa kisha kuwa kwenye industry hasa ya uigizaji, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni kutoa burudani, kuelimisha, unajua ile. Kwa muda mwingi wanasema ukiwa kama filmmaker hutakiwi kufikiria sana mashabiki wata feel nini kwenye kitu ambacho unakitengeneza. Kwa sababu ukifikiria hicho ulichotengeneza chochote utatengeneza hicho, utasema, shabiki hichi atanuna. Utaenda huku, hichi atanuna. Kwa sometimes unatengeneza kile kwa sababu kazi unaitengeneza itamgusa mtu kwa kila sehemu. Lakini pia changamoto ilikuwa inanipa changamoto ilikuwa ugumu, unajua kumtoa karakta mmoja kumleta mwingine mpaka aje akopo afanye nini, ilikuwa ni kipengele kidogo, lakini tulikuwa hatuna namna kwa sababu Mwake Mwake ambaye tulikuwa naye mwanzo afya yake ilikuwa sio nzuri. Tungesema tuendelee kumng'ang'aniza, maana kuna kitu mashabiki wangekikosa, hasa kwenye hisia, mtu anaigiza anaumwa hapo hapo anafikiria mshono, maumivu, afu anatakiwa aonyeshe labda hisia ya furaha.
Naam.
Hisia ya furaha afu na maumivu, unajua Kwa hiyo ikawa kipengele, lakini Mungu bana ndo kila kitu, unajua. Mimi mjomba wangu huyu nimefahamiana naye muda mrefu kidogo kwenye kazi tukutana naye inaitwa Sanura, ilikuwa Kenya. Kwa hiyo nifikiria kwamba natakiwa nibadilishe mtu, sina namna, nikasema hapa nani akuja kunisaidia kukava chap chap ambaye anaweza akaenda na pesa ambayo tulionayo. Kamkumbuka mjomba wangu mzee Sele hapa Mzamil, nikamcheki mjomba, akaniambia mjomba usijali mimi nakuja. Basi mjomba akaja, ndio hivyo tumeua.
Mzee hapo.
Naam.
Ilikuwaje mzee wangu baada ya kupokea ofa kutoka kwa Isarito?
Nafikiri mtu mzima uzima hawashi kawaka. Na huyu ni kijana wangu. Kivyovyote vile hakuna vile ningeweza kumwacha wakati alikuwa anahitaji msaada wangu. Na kwangu nimeipokea kwa mikono miwili ofa ile. Sikujali ni wapi ni wapi, damu yeye akaniita na tumefanya kazi pamoja. Na hata kwa kipindi cha Sanura tulikuwa ni vile vile. Tulikuwa ni watu wa karibu na tulikuwa na upinzani mkubwa. Kwa hivyo sikuona jambo geni zaidi ila kuja kuendeleza ule upinzani tuliokuwa nao.